Unasikiliza Magic FM.
Karibu msikilizaji katika taarifa ya habari kwa ufupi itakayosomwa na mimi Hamisi Kilumanga. Na zifuatazo sasa ni habari za kitaifa. Rais Jakaya Kikwete amewataka mabalozi wanaowakilisha Tanzania nchi za nje kuendelea kuzishawishi nchi tajiri zenye viwanda kupunguza uzalishaji wa hewa ukaa ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi katika nchi zinazoendelea kama Tanzania. Akifungua mkutano wa mabalozi wote wa Tanzania jijini Dar es Salaam unaolenga kujadili utekelezaji wa sera ya mambo ya nje Tanzania kuhusu diplomasia ya uchumi na jinsi inavyochangia kufikia malengo ya dira ya taifa ya mwaka 2025. Rais Kikwete amebainisha kwamba licha ya mataifa tajiri kuzalisha kwa wingi hewa ukaa, lakini hayako tayari kubeba mzigo wa athari za kimazingira unaosababisha. Mkutano huo wa siku tatu ambao umehudhuriwa na viongozi wote wakuu wa wizara umejadili masuala kadhaa ya kidiplomasia ikiwemo changamoto ya kiulinzi na kiusalama, ikiwa ni pamoja na kupata mrejesho wa utekelezaji wa sera ya mambo ya nje, kukabidhiana majukumu na kuweka malengo mapya. Na serikali ya Misri leo imetoa msaada wa vifaa maalum vya kuhifadhia maiti kwa hospitali kuu ya jeshi la polisi nchini. Akizungumza katika hafla ya kupokea msaada huo, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani, Mwamini Malemi, ameishukuru serikali ya Misri kwa msaada huo utakaosaidia kupunguza uhitaji wa vifaa vya kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo sambamba na kuboresha utoaji wa huduma muhimu katika hospitali hiyo. Amesema serikali ya Tanzania itahakikisha inatenga bajeti ya kuwapeleka katika mafunzo wahusika wa kuendesha vifaa hivyo ili wapatikane wataalamu watakaofanya shughuli hiyo kwa ufanisi. Kwa upande wake, balozi wa Misri nchini Tanzania Hussam Muharram amesema msaada huo ni njia mojawapo ya kuendelea kuimarisha mahusiano baina ya nchi hizi mbili ambayo yataleta faida katika masuala ya kiuchumi na ya kijamii. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari za kitaifa, na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Waziri wa usafirishaji wa China amesema wafanyakazi wa vikosi vya uokoaji wanafanya kila jitihada kuhakikisha wanawapata watu walionusurika miongoni mwa mamia waliokumbwa na mkasa wa kuzama kwa meli katika mto Yangtze kutokana na hali mbaya ya hewa. Watu saba wamethibitika kufa na wengine 14 wamekutwa hai katika meli hiyo iliyokuwa na watu 456, huku ndugu na jamaa wa wanusurika hao wakilalamika kukosekana kwa taarifa za uokoaji. Nahodha ambaye naye alinusurika katika ajali hiyo alisema kwamba meli hiyo ilikumbwa na kimbunga na kuzamishwa chini ya mto muda mchache baada ya kuanza safari. Na bunge la Marekani limeidhinisha mabadiliko mapema katika sheria za upelelezi zilizopitishwa baada ya mashambulizi ya Septemba 11 mwaka 2001. Mabadiliko hayo yaliondoa mpango wenye utata wa shirika la usalama wa kitaifa NSA kwa kukusanya data za mawasiliano ya simu unaoathiri mamilioni ya Wamarekani, na nafasi yake ikachukuliwa na sheria kali zaidi kuhifadhi rekodi hizo katika kampuni ya huduma za simu. Rais wa Marekani Barack Obama tayari ameuidhinisha muswada huo wa kihistoria kwa sheria ya uhuru wa Marekani. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari za kimataifa, na zifuatazo sasa ni habari za biashara. Serikali imetakiwa kuweka sera rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wakati zitakazowapa uwezo wa kufanya biashara kwa uhuru na ufanisi sambamba na kuwaondolea vikwazo katika biashara zao ili waweze kufanya vizuri katika soko la ndani na nje ya nchi, hali itakayowapelekea kukuza uchumi wa nchi. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa taasisi za sekta binafsi nchini TFS Godfrey Simbeye katika mkutano ulioandaliwa na shule ya biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDBS ukiwahusisha watafiti, watunga sera pamoja na wafanyabiashara, ambapo amesema Tanzania inaweza kuwa na uchumi mzuri endapo serikali itawawezesha biashara ndogondogo na zile za kati kwa kuziwekea sera na mifumo bora ya biashara. Naye mwenyekiti wa mkutano huo kutoka UDBS Dr. Ulitenga Mbamba amewataka wafanyabiashara kuwa wabunifu katika biashara zao, kwani ubunifu pekee ndio utakaowawezesha kuendelea mpaka kufikia soko la kimataifa la dunia. Na huo ndo mwisho wa taarifa ya habari kwa ufupi iliyokuwa ikisomwa na mimi Hamisi Kilumanga, na kusiendelea kusikiliza kilicho bora kabisa.
Hii ni Magic FM.